Habari za saizi?
Safi bwana, karibu sana.
Upo vizuri?
Nashukuru, alhamdulillah.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi pia kwa kunitembelea. Nashukuru. Karibu sana.
Asante sana. Natumai tutafahamu mambo mengi sana kutoka kwako, na komenti nyingi ni kuhusiana na King Kibadeni. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza, hawakufahamu. Nikasema si haba kuja kutafuta ili tujue kiundani zaidi kwamba King Kibadeni alikuwa ni mtu wa namna gani. Cha kwanza ningependa kukuuliza ili jina la King Kibadeni limetokanaje wakati jina lako halisi ni jina la Athman Seif? Tukasema nianzie na hapa kwanza. Ili King Kibadeni lilikujaje?
Jina langu halisi ni Abdalla Athmani Seif. Athmani Seif ni marehemu baba yangu. Mimi ni Abdalla Athmani Seif.
Sahi.
Lakini yameingia majina mengine kwa mfano la Kibadeni. Kibadeni nilipata wakati nasoma Muslim School Abipunja Ilala. Wale walimu wa madrasa, mwalimu wetu marehemu lakini Kitwana, sijui kalipata wapi jina la Kibadeni wala sijui maana yake nini. Yeye akawa anaita Abdalla Kibadeni.
Tuendelee.
Sasa sijui lile la Kibadeni yeye kalitoa lina maana gani au sijui kalitoa wapi. Kwa hiyo alikuwa akiita tu, tena sio Kibadeni, alikuwa akiita Kibedeni.
Kibedeni.
Abdalla Kibedeni ananiita na sasa watu wakalizoea, kwa hiyo likaingia sasa Abdalla Kibadeni, sio Abdalla Athumani. Na kweli hili linipa tabu kwa sababu marehemu baba alipokuwa akisikia nikiandikwa Abdalla Kibadeni, sasa jina lake mbona linapotea? Kwa nini watu unatumia hilo jina? Nikamwambia bwana, watu wameniita, sasa wananiita. Kwa hiyo siwezi kulikataa. Basi kabidi ni akaridhika, nikaendelea nalo. Kwa hiyo utakuta hata vyeti vyangu vya shule au nini nilibadilisha ile Athumani nikaiweka Kibadeni.
Sahihi. Na kwa nini ulikubali jina la Kibadeni? Kwa sababu tukiangalia kwenye tafsiri Kibadeni ni kitu cha baadaye, kinamaanisha kwamba ni kitu cha baadaye. Kwa nini uliridhika na hili jina wewe binafsi?
Mimi sikuelewa kwa nini anatoa, labda ni mtegemeo wa baadaye. Pale nilikuwa mimi nasoma kwenye madrasa na nini, kwa hiyo labda kaona huyu bwana baada ya muda anaweza kuwa akachukua nafasi zetu za walimu kwenye madrasa. Kwa hiyo nikatumia jina hilo tena wakati huo nasoma chuoni madrasa. Yeah.
Jina la Kibadeni limeenda mbali sana na kuwa maarufu haswa tukiangalia kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya wasimu wenu na wazungumzia Young Africans. Kubwa zaidi ni kwenye ile historia ambayo uliandika kufunga hat-trick mabao matatu kwenye mchezo wa dabi ambao mpaka hivi sasa hakuna mchezaji yoyote ambaye ameweza kulifikia hilo. Tuambie ule mchezo ulikuwa ni mchezo kwako wewe ambao ulikupa heshima gani mara baada ya kufunga magoli matatu?
Heshima iliyonipa ni kwamba mpaka leo watu bado wanaitizama hiyo rekodi yangu, na sidhani kwamba kuna mtu atatokea kuivunja kwa hiyo dabi. Na niliwaambia mtu anayetaka kuvunja basi aje aniombe, naweza nikatoa ruhusa akapambana, otherwise itabidi nibaki nayo mpaka Mwenyezi Mungu atakaponichukua.
Ule mchezo pengine ni kitu gani ambacho unakikumbuka haswa, ushirikiano kutoka kwa wachezaji wenzako? Ilikuwa ni kazi ngumu kiasi gani kufunga magoli yote matatu?
Mechi ile tuliweka kambi, ilikuwa ni mechi za ligi, tuliweka kambi yetu ilikuwa Kibaha.
Ilikuwa Kibaha.
Na wakati huo kocha wetu mgeni alikuja Dimita Santo, ndio alikuwa kocha wetu. Kwa hiyo tumeanza naye mechi za kwanza za pili, lakini sasa ilipofika kuna mechi Yanga wanacheza na timu nyingine, sikumbuki timu gani. Kwa hiyo ilibidi na sisi tuache mazoezi Kibaha, twende zetu kutazama mechi ya Yanga wanacheza na timu nyingine, alafu mechi itakayofuata ndio tutacheza na sisi. Sasa kocha akakubali kwa sababu naye alitaka kuiona Yanga ikoje. Maana tulimwambia bwana cheza na mambo yote. Lakini mechi hizi tunazocheza hii ya watu isipoangalia inaweza ikakuondoa ikakurudisha nyumbani. Kwa hiyo akasema twendeni tukatazame mpira. Kwa kweli tulipokwenda kutazama mechi ile Yanga walishinda goli kama 3-4, kuna timu waliifunga. Sasa sikumbuki timu gani. Lakini baada ya pale tulipotoka ndani sasa wale mashabiki wa Yanga wanajua mechi inayofuata Simba na Yanga. Sasa wakaanza kutuzomea uwanja wa Taifa pale, wakatuzomea. Wakawa mashabiki wanatutumia maganda machungwa na nini kwenye gari wanapiga. Sasa kwa kweli ilitukera sana. Na niliwaambia wenzangu kwamba bwana hawa watu dawa yake na sisi twende tuwamalize mechi itakayokuja. Kwa hiyo tulipotoka pale mimi nakumbuka tukafika Kibaha. Coach, ilikuwa usiku, taa hakuna kwenye uwanja. Nikamwambia kocha twende tukafanye mazoezi. Ah, tufanyaje mazoezi? Nikamwambia we twende, chukua gari zetu hizi tunaweka pale, tunawasha taa, zinamulika kiwanjani tutacheza. Na kweli wa gari, ili mradi tusiipoteze ile siku kwa mazoezi.
Mlitumia mwanga wa gari. Ambayo kesho yake mnaamkia kwenye mechi.
Ilikuwa kama siku ya tatu.
Ndio.
Sio siku, lakini kwa mechi inayofuata ni sisi tunacheza na wale. Basi kwa kweli tukafanya mazoezi mpaka ikatokea ile siku ya mechi. Tulipokwenda kucheza kwa kweli tulifanya kazi kubwa sana. Tukaweza tukapata magoli 6, na katika hiyo 6 goli la kwanza nakumbuka la tatu na la sita nilifunga mimi. Lakini ilikuwa katika kucheza kwetu ushirikiano ulikuwa mzuri sana uwanjani.
Uwanjani. Sahi.
Watu si wachoyo, manake mchezaji mwingine unaweza ukampa pasi yeye asikupe akakurudishia, lakini tulisema twendeni tukapambane na watu hao.
Sahi.
Kwa kweli tulipopambana tukapata goli 6. Nashukuru alhamdulillah mpaka leo mwaka karibu ilikuwa 77 ile.
Tunazungumza mwaka 1977.
Ya 77 mpaka leo miaka karibu 40.
45.
Kwa mtu hajafika rekodi yao. Ila tunachosikitika Simba hawanikumbuki, wakasema bwana bwana rekodi ile naiweka isiyo mpaka leo, wakasema waseme tu kwa bwana Kibadeni si ana kituo kule, tumpe mipira mingine kama 10 20 kule akasaidie, ikamsaidie kwenye shughuli zake.
Simba wakukumbuke kwenye ile rekodi ambayo umeiweka.
Hilo halijafanyika.
Na hilo uliwasilisha pia kwa uongozi wa Simba?
Kwa watu si wanajua bwana, lakini si wanajua heshima si wanapata wao. Sasa mpaka niseme, Max sikutaka kuomba, niseme kwa watu kuona kwamba bwana akafanya jambo zuri na la kukumbuka na linakumbukwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo tumpe angalau kizawadi.
Hakuna zawadi walikupa. Baada ya ile mechi kumalizika kufunga mabao matatu, unazungumzia hakuna zawadi mpaka hivi sasa hakuna heshima yote ambayo ili
Hakuna ya kusema kwa special kwamba hii tunakupa kwa sababu zile goli 3, hakuna.
Na mara baada ya hata mechi kumalizika kulikuwa hamna heshima yoyote wala
Hakuna, si mechi ya kawaida tu, lakini matokeo tulifunga goli 6, tukafunga na mimi nikafunga 3. Lakini kuna watu wanafungana goli 8, 9. Lakini kwa hii dabi si rahisi sana kutokea kitu kama hicho.
Umecheza mechi nyingi sana za hizi dabi za Kariakoo. Pengine pressure kipindi mnacheza nyinyi ilikuwa ni pressure namna gani ukilinganisha na hivi sasa?
Kwangu mimi ilikuwa hakuna pressure nikicheza, kwa sababu unajua la ngoma kuwe na watu wanakuja kutazama, lakini ukicheza peke yako watu wanachoka.
Kuitazama sasa.
Sasa kwenye mechi kama ile watu uwanja huwa unajaa, viwanja mechi zingine uwanja hujai. Kwa hiyo nilisema na mimi niende nikafanye jambo watu wanitambue. Nia maana unaifanya ili mradi ukacheze, watu wakuone, watu wakufanye jambo.
Sawa.
Sikutegemea kama nitafunga goli 3. Unajua kama kushinda tutashinda, lakini kuzipata goli 3 peke yangu nasema nashukuru Mwenyezi Mungu alinisaidia kunipa heshima hiyo.
Pengine ukizungumzia ligi ambayo mlikuwa mnacheza nyinyi ambayo klabu ya Simba pia ilifanya vizuri sana, kwa upande wako binafsi, haswa kwa viongozi ambao mlikuwa nao kwenye kipindi hiko, uongozi ulikuwa unafanya kazi yao kwa weledi kiasi gani tukitofautisha na hivi sasa? Tuzungumzie kwanza uongozi ambao upo chini ya timu yenu ambayo mlikuwa mnacheza.
Viongozi kwa kweli walikuwa wanajali sana. Kwanza wanawajali wachezaji timu. Kwanza sisi tulikuwa tunacheza hatulipo mshahara kabisa.
Mlikuwa mlipo mshahara.
Wewe unacheza, ukimaliza pale mpira nauli unapewa ya kupanda basi, tena sio ya kukodi gari, ile ya kupandia basi kurudi zako nyumbani, au pengine kiatu kimepotea nani kizuri, wanakutafutia kitu kingine, jezi ya mazoezi wanakupa, lakini mshahara ulikuwa hakuna, na nauli labda ya basi ya kutoka hapo kurudi nyumbani kwako.
Kiatu.
Yeah.
Pengine kwenye iko kipindi ulidumu Simba kwa zaidi ya miaka mingapi ambapo kupokea mshahara na ulijitolea wewe mwenyewe binafsi
Nimeanza Simba 78 20, karibu miaka 20 kwenye miaka ya 70.
ukiwa na umri wa miaka 20? Sawa.
Kwa hiyo mpaka namaliza nilipoacha kwenye 80 na kitu. Nililipwa huku baadaye nilipokuja kuwa mwalimu na kufundisha.
Kwa hiyo ukiwa unacheza ukulipwa mshahara hata mara moja.
Mshahara kuna, ilikuwa ni ile ile posho ya allowance ya nini baada ya mchezo. Mnaweza mkapewa 10,000 10,000, 5,000 5,000 yamekwisha, lakini hakuna mshahara.
Nimeona vikombe vingi sana kipindi nafika hapa, pengine na mataji mengi sana kwa wewe mwenyewe binafsi. Kipindi unacheza mafanikio mengi sana uliwapa Simba, sasa ni jitihada zako mwenyewe ambazo umeziweka. Ni mara ngapi ambapo Simba ilitoa ubingwa kipindi mnacheza, lakini pia mwenyewe ukiwa ni mmoja wapo?
Ubingwa siwezi kukumbuka, labda ungeniambia mapema unataka vitu gani ningeweza kutafuta, lakini mara nyingi tukipata ujinga tunawa tunashindana, kama si Simba itakuwa Yanga, kama si Yanga labda anaweza akatoka timu nyingine kutoka nje ya Dar es Salaam, aliwahi kupata nani Morogoro, alafu Tanga, labda anaweza katokea mtu, lakini kubwa zaidi ni Simba na Yanga.
Mlikuwa mnapeana zamu. Si mlikuwa mnapeana zamu.
Zamu wakati huo mnaweza, lakini mtu akafuliza miaka 3 anakuwa bingwa, lakini mwaka 4 na mtu ana nani.
Umeoa?
Mimi nimeoa na wake wawili na watoto wengi tu. Watoto wanafika 10 na kitu.
Mwanamke wa kwanza namjua ambaye jina lake anaitwa Fatma. Kama Fatma ndio, kama sikosei nipo sahihi.
Fatuma Juma. Sasa huyo sio wa kwanza, huyo wa pili.
Huyo alikuwa
Wa kwanza yupo wa kwanza, alafu tuliachana akaja wa pili, alafu akaja wa tatu. Kwa hiyo sasa hivi nina wake wawili.
Una wake.
Mmoja Rehema, labda ndio alikuwa mtokea Rehema Rashidi Kawawa.
Ndio huyo ambaye alikuwa nataka nizungumzie hapo. Historia yake nimeisoma na nimepata kitu kizuri sana. Kipindi anaingia, kipindi unamuona mara yako ya kwanza kabisa kumuona Rehema, pengine ulishawishika, lakini haukuwa da, ulikuwa Songea kama nakumbuka vizuri.
Sawa. Sawa sawa.
Kitu gani ambacho kilikushawishi sana kutoka kule mwanzo?
Nilipofika Songea kutoka Dar es Salaam, na nimekwenda Songea kwa ajili ya timu ya Majimaji. Na nilipokwenda kule sikwenda peke yangu. Nilienda na wachezaji wengine kina Idi Pazi, marehemu nani, nitakumbuka baadaye nitakwambia, marehemu sasa hivi alikuwa akicheza center back. Alafu Tanzania wanakwenda kucheza nje, wanakwenda wengi walikwenda nini Warabuni huko Dubai.
Sahihi.
Sasa wakawa wachezaji wanatoka kwenda kule, sisi tukatoka Dar es Salaam tukaenda kucheza Songea. Na wakati huo tunaenda Songea, njia ya kwenda Songea umeme hakuna, wana majenereta tu. Lukumburu kule na kilima kimoja, ukitaka kwenda Songea na unakutana na kilima hicho cha Lukumburu. Ilikuwa basi likifika watu wanashuka, wanapanda basi peke yake, watu mnapanda kwa miguu. Mkifika juu huko ndio mnateremka na basi. Kwa hiyo akasema hawa midamu wamekubali kuja huku ni mashujaa, lazima tuwape majina ya kimashujaa, yani machifu. Na wao walikuwa na marehemu waliwazika katika vita vya Majimaji, wao kina Mputa, Mpambalioto, Njoroza, si nani. Kwa hiyo akasema hawa tutawapa majina. Kwa hiyo akafanya sherehe, tukakutana watu wa Ruvuma walokuwepo na sisi wenyewe. Kwa hiyo ikawa ana yale majina waliyatia kwenye kisonjo wenyewe wanaita. Ikawa mmoja mmoja anachukua kikaratasi, akifungua kijina linakuwa jina la kwake. Sasa katika mimi kuchukua nikapata changu mimi kufungua Mputa. Mputa ndio alikuwa chifu mwenyewe. Na watoto wake walikuwa bado wako hai Maposeni kule. Kwa hiyo Peramio akasema ili jina kubwa na wenye majina wenyewe wapo.
Sahihi.
Sasa lazima tuifanye sherehe za kimila. Kwa hiyo tutakwenda Maposeni, tutafanya sherehe bwana kuingia kwenye familia ya Kingoni ya Chifu Mputa. Kwa hiyo kweli ikafanywa ile sherehe, ikachinjwa mnyama, damu ile na damu ya nani hii ikachanganywa, kabidi sisi tutunywe kidogo. Kwa hiyo nikavalishwa na nikapewa na mkuki, na joho la kuvaa. Kwa hivyo vitu vyote nikapata jina, nikalipata hilo la Mputa. Yeah. Kwa hiyo nikaanza kutumia sasa majina, nikaita Abdalla Kibadeni, Mputa sasa.
Mputa. Sahihi.
Na nikabadilisha kwenda kwa serikali, kwenye serikali kubadilisha yale majina, kuyaweka majina hayo matatu.
Wengi wanasema unapokuwa uwanjani utulivu wako ni kama Clatous Chota Chama, nguvu tunamzungumzia mtu kama Sadio Kanouté. Ni kweli una sifa za hawa wachezaji, namna ambavyo ukiwa uwanjani utulivu?
Tena kwenye mpira mimi mpaka naitwa mfalme bwana. Sasa si jambo dogo hilo. Mungu alinisaidia. Nilikuwa naweza kufanya kitu huwezi kutegemea.
Huwezi kukitarajia kama hiki umefanya uwanjani.
Kabisa, huwezi kutegemea kama kafanya huyu bwana. Na umbile langu lilikuwa dogo, mimi nakutana na watu wakubwa. Mimi nakumbuka watu wa Uganda kule walikuwa wananiita mimi ndururu.
Ndululu maana yake?
Ndogo ndogo tu, mtu kidogo lakini anasumbua watu. Na wakikaa nikifika wanasema leo ndururu ipo imekuja. Nikaenda Uganda, nikaenda Kenya, wananitambua vizuri sana. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mpira nilikuwa na ufahamu vizuri sana. Tena nilikuwa na vizuri kweli kweli. Kitu nakifanya wewe huwezi kutegemea yule kafanyaje.
Sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa na sifa kweli za wachezaji ambao Mfalme wa soka.
Na stahili kuwa kuitwa mfalme. Wa soka Tanzania.
Mpaka hivi sasa.
Hakuna mtu aliyofikia hiyo rekodi. Hakuna mtu aliyofikia kile nilichokifanya mimi.
Lakini bado watu hawakupi heshima yako.
Heshima ndio naipata hivi, watu wanajua Kingi kaja sijui nani na jina wanalitambua, lakini heshima ni kwamba wangeniweka hata picha zile za kumbukumbu kwenye vilabu Amini Simba wangeweka kwenye klabuni kwao, sidhani kwa kuna picha kule.
Na ulitembea klabuni ukuona picha na wala historia ambayo hujaona?
Huko nyuma nilipotembea ni sijakuta, hakuna.
Na kwenye hili tunasadifu kwamba kusema hawajakutendea haki.
Ndio nasema kwamba ni unajua ni hichi kitu si cha kulazimisha. Lakini ni wewe kama binadamu unaona huyu mwenzetu kafanya kitu kizuri sana. Kwa nini nini? Kwa nini zinakuwa kumbukumbu za kila mwaka, kumbukumbu ya jambo fulani? Kwa hiyo na kwangu ile tarehe ya mechi tuliocheza basi ingekuwa kila mwaka watu wanasherehekea kumbukumbu mpaka hapo rekodi itakapovunjwa.
Sahihi.
Na ikiwezekana sasa, si mimi niseme, sio wenyewe nasema bana, wanataka mtu mwingine afakie kwenye rekodi yangu. Si wangeona zawadi mimi ninavyozipewa wangesema bwana, kumbe ukiweka hivi mwisho wake inapata hivi.
Unapewa zawadi. Kwa pengine kutokuwa na motisha kwenye hiki ambacho ulikifanya haswa kwenye kufunga mabao matatu, ndicho ambacho pia kinawanyong'onyeza hata masteka wengine kuto.
Ya. Wengine wanashindwa, kwani Kibadeni alifunga tatu kapata nini? Kweli wanaweza kukupa kitu, lakini sasa ingekuwa rasmi mtu anaona kwamba jamaa hii rekodi, maana wanaita ni rekodi sasa.
Sahihi.
Kwamba hii haijavunjwa na kila mwaka itazungumzwa inapofikia ile mechi.
Sahihi. Inapofika dabi ya Kariakoo.
Lakini hakuna kingine kinachotokea jamaa, ile dabi nini naye tunampa hichi, hakuna.
Uwanjani hasa ulikuwa unaweza kudumu maeneo gani?
Mimi nilikuwa nacheza mshambuliaji wa mbele wa pili, wanakuwa watu wawili pale mbele, mmoja center striker na mwingine anamsaidia.
Standing for.
Sasa mimi nilikuwa ni msaidizi wa huyu striker anayengoja mipira tumpelekee pale.
Kwa hiyo ulikuwa kama mzalishaji.
Kabisa. Tena hatari nakwambia.
Namba 10 tunasema.
Namba 10. Sasa tizama basi. Na mimi nilikuwa natafuta ile jezi ya kuvaa yenyewe ile namba 10.
Ulikuwa unaitafuta ile jezi ya wasilia.
Namba 10, lakini ilitokea nini? Nilikuwa nimemwona Pele akicheza wa Brazil akivaa jezi namba 10, na yeye mfalme wa soka duniani wanamuita. Kwa hiyo na mimi nikasema mimi nataka kuwa kama yule. Kwa hiyo ilikuwa jezi nikavaa namba 10, na nikiwa wakati ule ilikuwa picha kwenye uwezo kuona kwenye TV na nini, magazeti tu unaweza kuona gazeti lina picha ya Pele kapiga tik tak, Pele kafanya hivi. Na mimi nikikaa tu nyumbani nafanya mazoezi, wakifanya ile alichokifanya yule kutoka kwenye gazeti lingine, na mimi nimefanya kama yule. Kwa hiyo mimi nikapata hilo jina kutokana na huyo mfalme wa soka duniani kutoka Brazil.
Umezungumzia ulikuwa unaweza kulisha haswa namba 10. Wapo namba 10 wengi sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ni namba 10 gani ambaye unaweza ukasema huyu kidogo anaweza akanifikia kipindi mimi nacheza mpira?
Siwezi kusema kanifikia, lakini kwa watu waniocheza makamu kama yangu sasa hivi nikimtizama sana namuona huyu ana jambo analitafuta. Fei Toto Faisal.
Faisal. Unashawishika namna unavyomuona.
Maki lazima useme watu mimi wanijue, wanitambue. Na yeye unamuona anavyopambana pale, anataka kweli huyu anataka kuonyesha yeye anajua mpira. Kwa hiyo nafikiri anafanya vizuri.
Na uchezaji wake unamuona akifika mbali zaidi.
Faisal, yeah. Na umbile lake lilivyo, nafasi akizipata, finishing yake hafanyi makosa.
Ni nini ambacho umewazidi namba 10 wengine Faisal?
Faisal utamuona vile anavyohangaika, anavyojituma kwenye kucheza, kuisaidia timu yake. Maana unapopambana zaidi ni swala la kuisaidia timu yako na kuweka rekodi zako vizuri.
Kwa hiyo tunaweza tukasema Faisal ni Kibadeni ambaye tunaweza tukasema Faisal ni Kibadeni mpya ambaye tunaye kwenye
Na yeye Mungu akijalia, kwa mfano akicheza hata akicheza nani Azam na Yanga, akiwapiga au atacheza Azam na Simba, naye apige kama hizo tatu peke yake. Watasema mtu anataka kukaribia.
Ni sifa gani ambazo ulikuwa unazipata haswa wachezaji wenzako uwanjani mnapokuwa mnacheza mechi mara baada ya kumaliza mechi, wewe mwenyewe binafsi ni sifa gani ambazo ulikuwa unapata, ushirikiano kwa wachezaji wenzako?
Kwa wachezaji tunashirikiana vizuri kwa sababu peke yako huwezi kucheza. Na alafu na mimi nilikuwa mtu niko sawa sawa. Niko sawa sawa maana yake ni kwamba hata tukishinda vizuri, kama kuna mtu kanipa zawadi, naweza nikafanya ile zawadi na mimi nikampa wengine tukawapa kitu ya.
Kwa wachezaji wenzako mkagawana.
Nilikuwa naweza kufanya hivyo.
Pengine sasa kwa namna ambavyo umezungumzia kipindi hiki ambacho mmekuwa mnacheza, watu ambao walikuwa hawamfahamu King Kibadeni mwanzo, tunaweza kusema hivi sasa tukimuona mchezaji fulani tunamuona Kibadeni. Unaweza ukanitajia hata wawili?
Hakuna hata mmoja kupata kama Kibadeni, hakuna.
Hakuna hata mmoja. Hakupata nafasi ya kumuona Kibadeni sasa.
Ni Kibadeni. Sasa ndio kufanya kama nilivyokuwa nafanya. Mimi siwezi kusema kama kuna mtu yoyote, lakini nikwambia kwa mfano Fei Toto, ukimtizama anavyocheza unamuona huyu anaumia na anataka kitu apate.
Pambana. Kwa wachezaji ambao wapo Simba wamepita namba 10 wengi sana. Pengine kuna namba 10 ambao walifanya mazuri ambayo at least hata kukaribia kile ambacho ulikifanya wewe.
Hakuna, sijapata kuona.
Hujapata
Na mwingine alikuwa hata kuivaa ile jezi yenyewe namba 10, sidhani kama wanavaa wengine. Namba ikiwa 10, maana mtu anasema hii namba, mimi kwa mfano ukimwona Pele akivaa namba 10, ukimwona nani huyu Messi anavaa namba 10. Watu wa aina ile unaona, ukivaa mtu namba 10 lazima uwe kama Kibadeni, kama Messi, kama Pele, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo pengine kwa namna ambavyo wanazungumza namba 10 bora akina Chama kwamba wamefanya makubwa na pengine anakumbuka hata uwepo wake ndani ya kikosi hiko. Ni kweli Chama si namba 10 bora ambavyo kama unazungumzia?
Chama pengine anakuwa na sifa zake, sikatai. Lakini zangu mimi sijalipa mimi mwenyewe kuitwa mfalme, si watu wameniita. Naye kama mzuzu atasema.
Lakini tunaweza tukasema ni namba 10 bora pia ambayo ilipita na Simba Sports Club, Clatous Chota Chama.
Mimi naye au
Wewe nakuuliza sasa binafsi Clatous Chota Chama, kwa sababu wewe umecheza eneo la namba 10 na Chama naye pia ni miongoni mwa ile eneo ambaye anadhalisha.
Na unamuonaje lakini?
Na mimi unaniuliza kwamba
Na wewe unamuonaje? Au kwa habari wewe si mtu wa ripoti, unasema unamuonaje, yuko vizuri yuko vibaya?
of course Yupo vizuri. Kwa hiyo tunasadifu kwamba ni miongoni pia mwa namba 10 ambayo ilipita Simba.
Lakini huyu mimi nimepewa mfalme. Wao ile jina la mfalme wanalitoa watu, silitoi mimi.
Sahihi.
Ili jina mpata wewe unaitwa mfalme, unajua unafanya kitu cha maana na hawezi kukuita hivi hivi tu. Wanajua huyu mtu kwa soka, sio mfalme kwa kilimo, mimi sihusiki. Au sio mfalme kwenye siasa, simo.
Sahihi.
Lakini kwenye soka, kulitandaza soka, mimi nalijua.
Sasa tumalizie na ile kwenye historia yako ambayo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo zamani ilikuwa inaitwa ligi ya mabingwa. Ulisaidia sana Simba na kuna mlitolewa katika mashindano ya nusu fainali na historia kwamba inaeleza kwamba mlifanya figisu, mlitolewa kwenye penalty, kwamba mlijikosesha penalty. Kuna uhalisia na unaweza ukanipa historia kidogo kuhusiana na hili jambo?
Kwa kweli kwanza ungeniambia mapema ningelifuatilia. Lakini sasa sijalifuatilia, lakini tulifikia huko. Kuna moja hiyo ambayo tulifika finali tukatolewa kwenye penalty. Alafu kuna lingine la CAF lile ambayo tulifungwa na Stella Abidjan hapa nyumbani. Finali.
Sahihi.
Mimi mwenyewe, lakini wakati huo sio nacheza, wakati huo nafundisha. Lakini huku kwingine nilikuwa nacheza. Tukatolewa kwenye penalty za mwisho. Na sasa siwezi kusema kwamba tatizo nini, lakini
Kwa sababu inaelezwa kwamba kulikuwa na visa vingi sana hadi mnatoka. Ni kweli kulikuwa na hilo jambo? Hujuma.
Hujuma sasa siwezi kujua. Alafu sasa lingine, unajua mpira zamani, sasa hivi ni biashara.
Sahihi.
Hata zamani watu walikuwa wanaingia, hawa kina Azim waliingia kwenye mpira kwa ajili ya biashara. Wanafanya biashara zao na wanasaidia klabu. Sasa siwezi kujua sasa hapa kwamba tatizo lilikuwa nini. Sasa mfanye biashara, mtu anajua mwenyewe anacho. Nasema Azim alikuwepo akifanya, yeye ndio kiongozi mkuu, na akisema yeye jambo linakuwa, na alikuwa anatoa misaada sana.
Alikuwa anatoa misaada.
Wakati ule ilikuwa sisi tukitaka kucheza mechi mnakwenda mnatembeza bakuli. Lakini yeye akisema mnataka kwenda wapi mahali fulani, anatoa usafiri, anatoa malazi na chakula, kila kitu. Kwa hiyo alipata heshima kubwa na alitoa msaada mkubwa sana wakati ule. Nilikuwa nafikiri tabu, pesa, watu sio matajiri wengi. Kwa hiyo hiyo ilitusaidia, ilinini sana kumsaidia Azim.
Kwa pengine Azim, wana Simba na mashabiki wa Simba wakimuona watambue kwamba ni kiongozi anayejitoa kwenye timu.
Alijitoa sana wakati wake. Ilikuwa anasema usafiri, analeta gari. Hata mkina Kasim alikuja kuja Kasim Dewji nao walikuja hivyo hivyo kutokea kuja kusaidia msaada kwenye timu.
Pengine sasa kwa namna ambavyo tumezungumzia kuhusiana na uongozi ambao ulimiongoza nyie kipindi hiko mpo Simba. Unaweza ukatuambia kwa aina ya wachezaji ambao wapo Simba kwa hivi sasa na namna ambavyo wewe umezungumzia namba 10. Namba 10 wa Simba hivi sasa ni Jean Charles Ahoua, ambaye anategemewa sana na anazungumzwa kwamba ni namba 10 ambaye anajua kufunga ila hana ule udambu udambu ambaye watu wanautaka. Unaweza ukazungumza kidogo kuhusiana na namba 10 huyu ambaye yupo Simba hivi sasa, Jean Charles Ahoua?
Tena huwezi kuamini, nilikwambia mimi sifuatilii sana mpira.
Haufuatilii mpira
sana, kuwatizama sasa hivi kwamba kuitizama Simba inacheza nini, wala sifuatilii. Ila naambiwa leo sasa hivi niulize tu hapa, hebu tutangie kikosi cha Simba, sijui kabisa, wallahi.
Ukijua hata kikosi cha Simba. Ni kwa nini?
Tena wallahi. Sifuatilii, naona hakuna faida kwangu.
Hauna faida.
Nafanya kitu nikiweke kichwani nini ambacho najua kitanisaidia. Sio ibada kwamba nikikosa pale basi Mwenyezi Mungu namkosea
Kwa sababu wachezaji wa zamani wanapocheza Simba wanakuwa bado wana mapenzi. Kwa hiyo wewe hivi sasa una mapenzi na Simba?
kabisa. Mimi nipo Simba, nashukuru kwamba imenipa heshima watu, lakini kwa kile nilichokifanya wameniheshimu watu, wamenisifu na nini, kwa kuwa nilikuwa nawafanyia vizuri. Lakini kwa hao wanaongoza hakuna mtu anasema twende tukamtazame Kibadeni, twende tukamtazame Alomwitu. Sio peke yangu, wako wachezaji wengi, nikikupigia simu nenda sasa hivi wengine wagonjwa na walikuwa wakicheza hatupate hata senti 5 maana. Lakini sasa hivi mtu akija anataka milioni 5, milioni 7 mshahara, baki ya signing fee anapata. Sisi tulifanya kazi ile bure, na ile jina tumelitunza mpaka sasa hivi lipo. Watu wako mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Lakini kama sisi na kina mzee Kilomoni ambao na sisi tuliwakuta, isingefikia hapo Simba
Iko ndo kinakufanya ukose mapenzi na
kabisa. Sina, mimi nakwambia sina kabisa ya kwamba na nini, naumia kwa sababu ile timu nimeifanyia kazi sana, ujana wangu umekuwa pale, yani nguvu zangu ziliishia pale.
mapenzi. Sahihi.
Sasa leo wanapokaa leo, si mimi sina kituo hapa, simekuta mapicha haya, lakini na kituo, lakini hata siku moja mtu wa Simba, mwenyekiti au katibu au nani, kuja kwambia baba Kibadeni tunahangaika bwana, hapa Shabalala ametoka, hatuwezi kupata kwako nafasi ya mtu.
Sahihi.
Hakuna mtu anakuambia kitu kama hicho, haupo, wala hawajali kwamba kulikuwa na watu wametumia nguvu zao hapa.
Ushirikiano ule upo. Na
Mtu mmoja kaniuliza siku moja bana, kwenye kikao kulikuwa na Simba na mkutano juzi tu hapa. Bana utakuja kwenye, mbona tukuoni kwenye mkutano? Kaambia sijapata taarifa. Taarifa unazisikia tu kwenye gazeti au watu kuna nini. Lakini kama mtu kama mimi, si wale uongozi ambao Kibadeni tuna kikao karibu au usafiri huo njoo, sikatai, lakini hawafanyi.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa nini upate tabu hiyo? Hiyo sio ibada. Ibada utahangaika unataka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mwenye nini yake.
Pengine sasa kwa viongozi wa Simba ambao tunazungumza, lakini pia tumezungumza umefanya makubwa sana, lakini hukupaswa, haujapata ile heshima yako ambayo ulistahili kuipata. Unaweza kusema kwamba wachezaji wa zamani mlikuwa mthaminiwi?
Ni tabu. Leo sasa hivi Simba si wanajezi? Mbona wasemi bwana, bwana jezi hizi mpelekee fulani, jezi hizi mimi nikitaka jezi ya Simba nikanunue.
Unaenda kununua na ustahili kununua.
Lazima nikanunue. Sasa kwa nini lakini? Kwa hiyo kuna vitu vinataka viongozi wakae wavitizame. Na ndio maana matatizo mengi yanatokea kama watu hawatizami watu wao nini, bwana, hao wenzao. Sisi tu wenzetu tulitumia wakati huo na nguvu. Sasa nguvu sina. Sasa kama huwezi kuja kunitafuta, bwana, hebu ampelekeni gari Kibadeni kule tuna nini? Ampe gari Alomwito, ampe gari Mohamed Bakari Tole. Si ndio wao waliochezea Simba?